Baada ya kuona interview hapa katikati hapa ya Mac Voice na Rayvanny. Nimemsikiliza Mac Voice interview yake, kwanza nilikuwa mpaka nalia chozi.
Ndio.
Kwa nimekaa sehemu moja mezi, nimejifungia sehemu, nimeweka simu yangu namsikiliza Mac Voice. Nilimsikiliza mpaka nikawa nalia, mpaka nikawa natoka mchozi.
Ndio.
Lakini mara nyingi huwezi kumsikiliza tu upande fulani, lazima upate ushahidi na upande fulani. You know what I'm saying? Lakini achana kupata ushahidi upande fulani, kwenye kesi vile vile inawezekana upande mmoja tu ukakushawishi wewe ushibe ule ushawishi, si ndio bana, kwa yule mtu kuliko kusikiza upande wa pili.
Ndio.
Yaani ushahidi wake tunaona huyu iko sawa, huyu yaani huyu akija asivyokuja I don't care. Sasa nazisi sana rebo za mziki wa Bongo Flava au mziki wa Mashariki na Kati. Kama unaamini kumchukua mtu ukamleta kwenye engo yako ukamfanya awe msanii fulani, kama hauwezi achana naye.
Ndio.
Mac Voice amekuja kuzifanya lebo nyingi ziwe na akili na zistaki kidogo. Kuna nini hapa? Sentence ya Mac Voice ya kusema kwamba wakati yeye anasajiliwa, kwanza sentence hapa lazima niweke moja hapa kwanza leo. Mac Voice hakuwa msanii wa Rayvanny. Mac Voice alikuwa na management yake. Nakumbuka Mac Voice wakati anatambulishwa, alitambulishwa ndani ya Uchafuni.
Ndio.
Na power aliipata kwa sababu ya Uchafuni. Japo kama management yake ilibank kwa upande wa Next Level. You know what I'm saying? Alafu nyinyi mkaja kujua kwamba Mac Voice ni msanii wa Next Level. Hapana. Msanii wa Rayvanny hapana. Mac Voice alikuwa na management yake. Management ya Mac Voice ikaomba ukaribu na management ya Next Level ili iweze kumpa power Mac Voice. Na ndio maana hata Rayvanny wakati anaomba collab kwa Mac Voice, wewe yule ni msanii wako, kwa nini uombe collab? Kwa hiyo Rayvanny aliomba collab kwa Mac Voice, Mac Voice akamwambiaje? Sawa, haina shida, lakini subiri niongee na uongozi wangu. Wananiambiaje Mac Voice ni msanii wa Rayvanny?
Okay.
Rayvanny kwa nini aombe collab kwa Mac Voice? Mac Voice anamwambia sawa, subiri niongee na management yangu then nitakurudia. Kwa hiyo hapa lazima mkumbuke ya kwamba kipindi chote Mac Voice anapiga ngoma na Rayvanny, Rayvanny Mac Voice sio msanii wake na ana mikataba naye. Japo kwamba Mac Voice amejitetea kwamba alikuwa na ala studio, alikuwa anamuomba brother la kula, alikuwa anamuomba nini, anamuomba nini. Wewe umeshatuambia kwamba Rayvanny wakati anataka collab na wewe ulimwambia subiri niongee na uongozi wangu. Huo uongozi ni uongozi gani? Rayvanny ni nani? Kwa hiyo nikaja kujua ndio maana Rayvanny alikuwa anapiga neutral. Kwamba huyu sio msanii wangu. Tuko together kwa sababu tu ya management yangu na management kwake yeye. So sasa unaanzaje kuniambia leo hii unataka maroboti? Au unataka begi? Uangalie unachokiingiza. Nenda kwa management ya kwako. Unaanzaje kuiambia management ya Rayvanny?
Okay.
Unanielewa hapo? Au fans ananielewa hapo? Na ndio maana Rayvanny mpaka kesho hajaongea. Rayvanny hakuwa msanii wa Mac Voice. Mac Voice alikuwa ni management ya kwake yeye. Management ya Mac Voice ndiyo ambayo ilikuwa na ukaribu na management ya Rayvanny ambaye Next Level. Kwa hiyo kulikuwa na close wa kazi. Na ndio maana Rayvanny alipoomba collab kwa Mac Voice, Mac Voice alimwambia Rayvanny subiri niongee na uongozi. Huu uongozi.
Ndio.
Sasa kwa nini unakuja kwenye media unakuja kutuambia ulikuwa baba mama yako anaumwa, unataka milioni 2, Rayvanny akakunyima?
Na kabla hujaendelea, kwanza tumeona wasanii wengi hasa wadogo ambao wanakuwa wanasajiliwa kwenye record label. Tuliona pia kwa Ibra kwamba mama yake alikuwa anaumwa, Harmonize ana shida, kuna hii.
Nakuja huko huko.
Pia kwa Mac Voice tumeona hivyo hivyo.
Nakuja huko huko.
Je, kuna nini hapo ambacho kinakuwa nani?
Nakuja huko huko. Sio kuna nini huko. Mac Voice na Ibra Mkataba wao ni vitu viwili tofauti. Mac Voice hana mkataba. Kama kungekuwa na mkataba Mac Voice angeongea. Si alionana pale na Mwana FA naibu waziri? Alimpa mkataba, alimpa simu. Yeah? Pale kulikuwa na faili la mikataba. Nijibu.
Hapana.
Simu inafunga mikataba. Simu ni rekodi tu. Mmefunga mikataba kacha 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 kacha.
Kwa mimi nilichokisoma pale alikuwa labda anamuonyesha zile chatting zake na
Anamuonesha miraba. Mpaka sasa hivi umesikia nini? Mac Voice anatakia alie na management yake. Asilie na Rayvanny. Rayvanny hana mikataba na Mac Voice. Kulikuwa na kampani. Undugu, close, you know what I'm saying? Rayvanny kumbuka hakuwa na mkataba na Wasafi. Hakusigni chochote na Wasafi. Na mwenyewe aliongea kwenye interview alivyotoka. Ila alivyotoka Wasafi, kwa sababu aliona ameishi nao good, ameishi nao poa, ameishi nao kwa shout out, kwa safi, kwa moyo mzima, akaona bora atoe chochote kitu, hawagee. Kulikuwa na kelele?
Hapana.
Wasafi walipiga kelele kama the Harmonize?
Hapana.
Wasafi walipiga kelele kwa Rayvanny kama the Harmonize? Wasafi walipiga kelele kwa Rayvanny kudai mkataba kama Harmonize? Wasafi walipiga kelele kwa Rayvanny kudai sijui nini sijui nini. Sijui umeenda kupiga show sijui kwa Burna Boy, sijui ilikuwa sijui wapi sijui hapo Taifa sasa hivyo vipengele vilikuwepo. Vipengele kwa Harmonize vilikuwepo kwa sababu Harmonize na Wasafi kulikuwa na mkataba. Lakini Rayvanny na Wasafi kulikuwa hamna mkataba. Ushikaji. Lakini ushikaji ule Rayvanny akauchukua kama binadamu. Wamemtoa mavumbini, wamemleta juu. Akachukua kiasi kadhaa akawapa. Biashara
imeisha.
Sasa Rayvanny na Mac Voice hakuna mkataba. Na hamna signal yoyote. Mac Voice angepost mikataba, bana mimi mkataba wangu huu hapa. Kipengele changu kinasoma hichi na hichi na hichi, nataka nipewe hapa, nipewe hapa, nipewe hapa. Na ndio maana Rayvanny alivyotoa ngoma ya Tetema na wale wa Hindi wale, mkasema kwa nini nyimbo hujaweka kwenye account yako? Nyimbo imewekwa kwenye account ya nani? Ya kina Nora. Si ndio? Kwa hiyo Nora nyimbo ya kwake. Si ndio? Remix ya Rayvanny Tetema na kina Nora wale wa Hindi wale. Kwa nini Rayvanny
Na yule Maluma pia ilipo kwenye account yake?
Kwa nini Rayvanny hakuwa kwenye account yake? Ameweka kwenye account ya Maluma na ikatoboa na akafika hadi kwenye tuzo za Grammy na akapiga picha. Karibu. Je, angeweka kwenye account yake Rayvanny, angepiga picha kwenye carpet za Grammy? Lakini nyimbo imewekwa kwenye account yenye msanii mkubwa. Yule ni Mfaransa yule, si ndio? Lazima uonekane. Tetema Nora wa India kona sio poa, na hii vile vile wekeni kwenye account yenu. Lazima aonekane. Kwani nyimbo ya Nora, nyimbo ya Wahindi, nyimbo ya Maluma, nyimbo ya Rayvanny.
Ndio.
Kwa leo hii Rayvanny alalamika kwamba mimi sijui nini nyimbo yangu sipewi hela, sijui akina Nora wameingiza sijui stream, sijui milioni kadhaa hawajanipa. Au Marumo nyimbo yangu mimi hivi kuna account yake, nikimwambia mama anaumwa anipe sijui, nimeangalia YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack na kila kitu, kuna hela nyingi. What means my friend, tulikubaliana ngoma ikitoka ikae kwenye account yangu. Mauzo yakitoka tunagawana. Si ndio?
Ndio.
Sasa leo hii Mac Voice anakuja kutuambia sisi mama yake alikuwa anaumwa, anataka milioni 2. Mac Voice, kabla ya kuimba, kabla ya kazi yako ya msanii, kulikuwa na kazi gani unafanya? Yaani mimi nipo kwenye mic hapa, lakini kuna majukumu yangu mengine nafanya. Kwa hiyo wewe kuninyima 200,000 yako ya kumhudumia baba yangu kisiwe chanzo cha mimi na wewe kugombana. Sawa? Huna hela. Maana yake kuna njia zingine ambazo mimi kabla sijakutana nayo nilikuwa nazifanya. Nitabengi huko, nitapata kidogo, nitakipeleka. You know what I'm saying? Lakini sio kwa kwenye media, PTV mwanangu boya tu. Pana interview mwanangu akupi hata posho. Mie usho tu. Sijui nini. Kumbuka wewe ulilizia kwa kaa kwenye mic na yeye alikaa kwenye mic mkafanya kazi. Hayo maneno mtakuwa mkae nyinyi wawili mmalizane. Kwa hiyo Mac Voice kwa kifupi namuonya kitu hichi kimoja. Dogo, fanya kazi. Maisha ya mjini hapa hamna lele mama.
Kabla hujakutana na Rayvanny, kabla hujakutana na hiyo management yako, Mac Voice ulikuwa unafanya kazi gani dogo? Kapambana na hiyo kazi. Tunasoma?
Ndio.
Na kama umeona Harmonize, no, na kama umeona Rayvanny hakusaidii, basi Rayvanny na watu wengine wa kuwafuata kwa kusaidia, sio mpaka kusaidia Rayvanny. Na mimi katika kitu ambacho namkataa Mac Voice, Rayvanny hawezi kumwambia sina hela. Kuna sababu hapa. Rayvanny anakuambia usiende kupiga show chaka tu chaka, unajishushia brand na unajishushia brand next level. Unajua mtu lazima muichukue hii. Mpuuzi mmoja ambaye ameishusha brand next level ni Mac Voice. Ibra kuna kipindi akitaka kuanza huo utoto. Kuna romance ilianza kabla ya Ibra kutoka. Kwamba anamuomba Blow akapiga show hata baa wapi wapi. Harmonize anamwambia huwezi kupiga show baa wakati uko na mimi.
Ndio.
Huwezi kupiga show chaka tu chaka tuko na mimi. Utanishushia brand ya Konde Gang, subiri ukae peke yako ndio ukapiga show chaka tu chaka. Rayvanny alikuwa amemwambia hivyo Mac Voice, usiende kupiga show chaka tu chaka, usiende kupiga show na kina 20%, sawa na kina Dudu Baya, akina Mr Nice, akina Rich Mavoko, sawa na akina AT, au sawa na ndio anapiga akina Best Nasso. Ndio show zao chaka tu chaka, akina Blaza K. Alimwambia hizo show sawa, utapata pesa, lakini mwisho wa siku brand inashuka. Kwa hiyo ni bora uvumilie, si ndio bana? Mwisho wa siku ukipiga show hata moja ukipata milioni 10 20, umesurvive na hizi chaka tu chaka za 3 3 2 2.
Ndio.
Ibra alitulia. Akajua bro alichomaanisha ni kweli. Rayvanny alimkemea Mac Voice, usiende kupiga show chaka tu chaka. Mac Voice anamwambiaje? Mimi sipati maslahi, sipati posho, sipati nini, hata nikaangalia ugali wangu. Wewe utafanyaje? Hapo alikuwa anamwambia hivyo, si ndio bana? Ndio akitaka kumsainisha moja kwa moja next level. Awe msanii wa next level na mikataba na kila kitu. Power alishapewa.
Ndio.
Kolasi alipewa. Na Mac Voice tukamjua kwa sababu ya Rayvanny. Ilikuwa bado kidogo tu asainiwe aende kupiga show chaka tu chaka. Chaka tu chaka kwa mwisho wa siku anadaiwa madeni mpaka simu kanyang'anywa, wewe unajua? Mac Voice kaenda kupiga chaka. Wewe muulize AT. Wewe AT si mwanao? Mpigie simu hapo. Mwambie Mac Voice ni kijiji gani kanyang'anywa simu? Atakwambia. Hii
Nimpigie nini hapa simu tumsikie AT.
Mpigie AT, muulize hivi.
Simu yangu iko wapi?
Mpigie AT, muulize hivi. Mac Voice katika show zetu za chaka tu chaka ni kijiji gani au wilaya gani alinyang'anywa simu? Akujibu hapo. Mbele ya mafansi hapa uweke. Hauwezi kuwa msanii unapiga show chaka tu chaka, unadaiwa hadi simu, unachukuliwa simu. Na hiyo simu mpaka sasa hivi hajaipata smart, anakuswaswadu. Muulize AT hapo.
Ona vitu vya moto hivi.
Ukimkosa AT, muulize Dudu Baya sema ndio yuko India tu. Angekwambia kwa sababu scenario anaijua. Sasa boss anayetaka kukupa maisha baada ya kukupima kwanza kazi yako, anakuambia usiende kupiga show chaka tu chaka. Wewe unaenda kupiga show chaka tu chaka. Mwisho wa siku unadaiwa kwa chaka tu chaka.
Ndio.
Watu wamechukua smart yako. Na mpaka sasa hivi Mac Voice hajarudisha pesa ya watu huko chaka huko kwenda kuchukua simu yake.
Ndio.
Hii iko wazi? Muulize AT. Maana AT ndio bingwa chaka tu chaka na wadogo zake huko.
Ndio.
Sasa nifika hatua chaka tu chaka unanyang'anywa hadi simu. Alafu unakuja kwenye media, mimi Rayvanny milioni 2, mimi Rayvanny Sims milioni 30, mimi Rayvanny anishauri, mimi Rayvanny anisaidie. Hakusaidia nini? Wasanii wote kabla mjaingie kwenye lebo, jipimeni kwanza uwezo wenu. Kama unauza chips yai, basi nenda kwenye mic, nenda studio na chips yai ifanye kazi.
Ndio.
Ili ukikosa huku kwenye chips yai yao ile ile inakusaidia. Sasa wasanii wengi wakishajiona underground wamekumbatiwa na msanii, wanaacha kazi yao ya nyuma. Wakipigwa chini kwa naanza moja, unaanza kumtafuta mchawi.
Ndio.